Sasa kati ya vitu vilivyosababisha makanisa yana watu warokore wa Kristo ni wengi na hawana kitu, wao ni washirika wa madhehebu, sio watu wa rohoni. Watu wengi wa Kristo ni washirika. Mimi ni nasari usharika wa Msasani, mimi nasari KKT Kimara, nasari TAG Msewe, nasari ABC Makongo. Kwa hiyo sio majitu ya rohoni, ni majitu ya ibada, majitu ya ratiba za kukutana. Kwa hiyo miaka na miaka shetani hana shida na watu wa hivi. Shetani ana shida na watu wanaoanza kuwa wa kiroho, wamegoma kuwa washirika, wameamua kuwa wa kiroho, ndo shetani inampa shida. Imagine Yesu na Yesu wake aliambiwa ili aweze kuposesi mali katika hii dunia lazima awe na muungu fulani, na huo muungu ulijitokeza unaitwa shetani. Shetani sasa anaitwa mungu wa dunia hii. Ulijitokeza ukasema wewe si Yesu na wewe Yesu una maono ya kwenda dunia nzima. Kwa hapa duniani kwa kweli mtu akitaka kutoboa na maono yake aende lazima ajisajili. Yesu uko tayari kujisajili? Yesu akasema huko umekwenda mbali. Siko tayari. Nimeshachagua wa kumwabudu. Imeandikwa, mwabuduni, mwabudu Mungu wako tu na umtimizie viapo vyako au nadhiri zako. Unataka kufanikiwa lazima utafute Mungu mmoja uabudu kutoka ndani. Sasa changamoto iliyoko ni kwamba kila miungu ya giza ina payday, yani ina siku ambayo utarudisha ulichokula. Miungu yote ya giza ndio hiyo changamoto yake. Ukisema unatambika, kwa mfano kama tunavyofanya kwenye yale mafamilia ya Kiafrika, unaweza ukashangaa malipo yake ni kwamba watoto wote wanazaliaga nyumbani. Hayo ni malipo, ila hela zipo. Wote wanazalisha nje, wote wanazalia nje, ila hela kwenye hela huwa wahangaiki. Wote hawasomi, au kuna watu wanaumwa wana kichaa, wote kuna vichaa wamo kwenye huo ukoo. Hayo ni malipo ambayo watu wengine hawawezi kuyaona. Wote wanakufaga na figo, wote wanakufa na kansa, watu wengi wameshakufa na ukimwi. Niyo nafikiri ni ukimwi ni kwa sababu ya zinaa tu. Kuna wengine hata ukizini yani hata ukizini ambaye hana tayari ni sababu ya kupata ukimwi, kwa sababu kwenu ukimwi umo. Walikuwa wanatafuta sababu tu. Watu hao wote watoto, mtoto ana miaka 12 ana miwani mikubwa, macho hayaoni. Mtoto wa miaka 12 ana miwani. Hai, mtu ana miaka 35 tayari ameshaanza kuvaa nani ya mgongo, lamba cross. Mtu ana miaka 21 ameshangoa meno mara 6. Wewe unafikiri ni kawaida, na mama yako ana shida ya meno na yeye ametoa mengi na huyu ametoa mengi. Wewe unasema eti ni kawaida. Sio kawaida. Hujui mambo wewe. Jidanganye. Chini hapo. Umekuja kushangaa mataa mjini duniani. Karibu mjini. Watu wa mizimu wengi watafute, utakuta kuna kasoro zinazofanana. Wengine moja kabisa inaonekana, wengine nyingi zaidi ya moja, na wote zinajirudia. Ni pattern. Kwa hiyo wanafanikiwa, lakini ndio hivyo sasa. Wengine wanakufaga mapema. Hakuna mtu anayeruhusiwa kufika miaka 50. Kija ukagua ukoo mzima hakuna mtu mwenye miaka 50, wote walio hai. Ila ni ukoo. Hao hakuna anayefikisha 60, wote ni 50. Nao utakuta kija kuchungulia baba yako alikufa na 52, babu yako mdogo akafa 44, huyu akafa wote mliobaki pia hakuna mtu amewahi kukanyaga 60. Nilichotaka uone ni kwamba uchumi ni wa kiroho. Yesu alipokataa kwamba hataki kumsujudia shetani, alikuwa na mbadala wa wapi atasujudu. Usije ukawa mpumbavu ukasema Yesu alikataa, mbona alitoboa? Alitoboa kwa sababu alikuwa ana alternative ya Mungu wa kumwabudu. Hiyo usije ukaisahau. Sasa mwingine anasema, mbona na sisi tunamwabudu Mungu? Wewe unamwabudu Jumapili mpaka Jumapili. Mungu ukitaka kufanikishwa na miungu lazima uiabudu mara kwa mara na kwa mwendelezo. Wala hakuna biashara ya mara moja moja kama tunavyofanyaga sisi, na ibada zenyewe zinakuwa fupi fupi, mnawahi nyumbani. Unaingia saa 12, saa 1:30 ibada imeisha. Unawahi, unaingia ya pili saa 2 mpaka saa 4 imeisha. Nakuja ya tatu ya saa 4:30 mpaka saa 7. Ikichelewa washirika wanainuka wanamwachia mchungaji aendelee na viti. Alafu wanataka kuwa matajiri. Tajiri sio kinyesi, kila mtu anye. Sasa ukitaka kujua utajiri ni wa kiroho, nitakupa mifano kama minne tu ya mwisho wakati namalizia. Wa kwanza ni Ibrahim alipokuwa anakwenda kumtoa Isaka, kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 17. Utajiri ni wa kiroho. Jehova Jire ni Mungu anayeweza kutoa vitu vinavyoshikika, sio Mungu anayekuotesha ndoto unaendesha gari afu kwenye mwili huna. Maana Jehova Jire ni Mungu ambaye hela unazoziotaga unazihesabu, anaweza akakufanya sasa akupe biashara uanze kuzihesabu. Hey, kama hujapata ufunuo hadi hapa, kwisha habari yako. Haya. Jehova Jire ni Mungu anayebadilisha vitu kutoka kwenye kutokuonekana kuja kwenye kuonekana. Hiyo ni siri nakupatia sasa. Kumbe hapa katikati ambako unahisi hakuna kitu, kuna vitu vimerundikwa, ila anayeweza kuvihamisha kutoka kwenye Huko usipopaona unaona kama pako hivi. Ni Jehova Yire, sio Jehova anyhow. Password yake inaitwa Jehova Yire.